Nitamuuliza mwalimu atawapigia hesabu, wakifanya 20,000 20,000 mara 6,000, taasisi itapata fungu zuri ambalo linaweza likawasaidia katika mambo yao ya harakati ya kutatua tatizo la afya katika mwili wa binadamu. Na
Asante Dokta ya 4A9. Kinachofuatia sasa hivi ni kukaribisha waandishi wa habari pamoja na waalikwa wote kuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na dawa yetu. Kama vipo vyote ni kama 17 hivi. Tuna Star TV, Channel 10, Radio Nur, TBC 1, ZBC TV, ZFM, Chuchu FM, ITV, East FM, Bomba FM, ZBC Radio, Radio Kiblatain Iringa, Radio Iman, Radio Pambazuko Ifakara na Radio Adhan. Sasa utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tutatoa nafasi kwa vyombo vya habari 5 na kwa Waislamu au kwa waliohudhuria vile vile nafasi 5 kuuliza maswali mbalimbali kwa dokta na kupata ufafanuzi. Kwa hiyo sasa ni wakati wa vyombo vya habari. Tuna nafasi 5 za kuuliza maswali za kwanza, alafu baadaye tutawakaribisha wengine kwa ajili ya kuuliza maswali. Ndugu waandishi, karibuni.
nizungumze mambo mawili na ili itasaidia kidogo kwenu. Nilifanya ziara fupi ya kuwatembelea viongozi wangu wa dini bara na visiwani. Nikapata bahati kukaa na Mheshimiwa Mufti wa Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Katika mazungumzo tuliyozungumza naye, alibahatika kuniuliza swali moja. Ningependa nilinukuu ili niliweke wazi hili nalo litasaidia kuwajenga namna gani mtauliza maswali yenu vizuri. Mheshimiwa Mufti aliniuliza, serikali ya bara na serikali ya Umoja wa Kitaifa inasemaje juu ya jambo lako na harakati zako ya kutatua matatizo ya afya na ulipofikia? Ni swali muhimu sana na ndo pekee katika viongozi wa dini aliuliza swali hili. Nilimjibu kama ninavyojibu hivi, na nilipenda hili kuliweka wazi. Kwanza, hakuna kiongozi yote wa serikali ambao hajui jambo hili isipokuwa ni makamu wa kwanza wa serikali ya kwetu bara, Ghalib Bilal, lakini tulimwalika, najua wakubwa wana kazi nyingi, lakini ana taarifa kama leo tunazindua dawa hii na leo tuko tulitarajia tuwe naye. Watu wengi wamejitokeza kutaka kushirikiana nami ili tufikie katika hatua tuweze kuona sasa sisi tuna kitu chetu ambacho kinaweza ikasaidia. Nilikutana na viongozi wengi, nitapenda kuwataja wachache. Binti mmoja anaitwa Amina alikuja ofisini kwangu kunishawishi nishirikiane na wizara husika. Nikamwambia siwezi kusema chochote, mimi ya wizara najua kuliko unavyofikiria wewe, sasa unanishawishi niende. Lakini akanishawishi kwa nguvu sana, ikawa sina budi nishirikiane naye, lakini alitaka nikaonane na Profesa Jumanne Maghembe. Tukafanya ziara hiyo kwa Profesa Jumanne Maghembe. Namshukuru mkubwa wangu huyu, alifanya kazi nzuri. Alipoona ule ushahidi akashtuka, akasema inasikitisha kama Watanzania tunafikia hapa, lakini bado hakuna juhudi za maksudi, Ambazo zinachukuliwa juu ya maamuzi kama haya. Akatafuta wanasayansi wenzake. Tulipokutana na wanasayansi wakasema tuna dawa ambayo zipo nchini, kwa hiyo twende kwenye baraza, kwenye chuo cha afya pale Muhimbili. Muhimbili wakasema bwana, tuna wasiwasi, watu wengi wanatumia dawa zetu za ARV, wanasema wao wamepungua. Nikamwambia Profesa Jumanne Maghembe, mimi nimeanza takriban miaka 4 nyuma kwa kila kiongozi, lakini tunafikia sehemu tunashindwa kufika kwa sababu fulani fulani ambazo hatuwezi kuzijua ni nini. Jumanne Maghembe hakuishia hapo, akasema hapana, lazima nikutanishe na waziri wa afya ndugu yangu Haji Mponda, kabla hajamkuta haya yaliyotokea kwenye bunge lililopita. Nilikwenda kwa wanasiasa hawa tukiwa watu wawili na mimi watatu, mmoja akiwa ni mwanachama wa Chadema, ni mwanamke diwani aliyopata bahati mbaya kuchaguliwa, na mwanachama wa CCM ambaye yeye ni mwanachama tu wa kawaida. Tukaenda kwa mheshimiwa waziri wa afya. Waziri wa afya na yeye alipoona ule ushahidi akashangaa, akasema mimi ni mtafiti, kwa hiyo lazima nione namna gani nikusaidie. Nikamwambia mimi sitaki msaada wowote kwa sababu najua mfumo huu ulivyo, ila na tatizo moja kubwa ambalo mimi linanisumbua, na nimekuletea ushahidi wa watu wawili wana mwaka mzima hawajapima, na sera na utaratibu unaeleweka. Ombi langu kwako ni kupata vipimo kwa watu ili wajijue, hata hizo dawa mnazowapa wajue wananufaika vipi. Mheshimiwa Haji Mponda akanipa barua, waandishi wa habari mlisome. Akanipa barua hiyo. Barua inaruhusiwa nipewe vipimo, yani mgonjwa akija kwangu nikimwambia nenda hospitali apimwe vile vipimo, mimi nahitaji yeye apimwe. Mkitaka kuisoma mtaisoma hiyo, ndio mambo ya serikali zetu. Tangia tupewe barua hiyo mpaka leo hakuna mtu yoyote aliyopimwa mpaka atoe alichokuwa nacho. Nikakutana na rafiki yangu mmoja waziri, ambaye ningependa kutaja jina lake. Msigwa, vipi, umefikia wapi? Nikamwambia mimi naendelea na shughuli zangu kwa sababu siwezi kupoteza muda mwingi sasa wa kubishana na watu ambao wameshindwa kuthibitisha kile ninachosema kinawezekana, wao wameshindwa katika taasisi yote ya afya. Na hakuna kama ni mvumilivu, naamini ni mvumilivu wa hali ya juu. Ni miaka miwili leo mpaka nasema ni miaka miwili, kila siku naambiwa njoo wizarani, narudi, njoo, narudi, hela imepatikana, haikupatikana. Haya mambo nimeyavumilia kwa kiasi kikubwa mno. Tarehe 11 nikaitwa na Mheshimiwa Lukuvi, na namshukuru sana Lukuvi. Nikaenda Ikulu na ushahidi nikawakabidhi, nikamwambia nasema ninachojua na najua ninachokisema. Kwa hiyo ushahidi wa kuua VVU haturopoki kwa sasa, tuna asilimia nyingi ambazo ziko wazi. Lakini nimeenda kwenye shirika la afya ambayo ni taasisi yetu pale nini nyuma ya Ikulu, tumewapa ushahidi, na hapa ndo tunamshukuru kijana Shihabu. Bila kudhamini watu 130 ningekosa ushahidi wa kuikabidhi wizara kwa kile nilichokisema. Lakini ilitumika vyeti hivi kuandaa kitabu ili tupate pesa ya kufanya utafiti mkubwa. Nilipofanya safari yangu nje ya nchi, nikaambiwa Msigwa bwana, usiwe na wasiwasi, hela sasa tumepata. Nikarudi haraka. Nilipofika nikaambiwa bwana, bahati mbaya tumeshalipa kila kitu, lakini mezani imebakia milioni.
Hii ni wizara inanijibu hivi. Nikamwambia basi nipeni kwanza 100,000. Baada ya mwezi mmoja naambia bwana, mimi niko tayari sasa na watu wako tayari. Wizara kaniambia hela zimekwisha. Mpaka leo nikipigia simu wizara hii simu hazipokelewi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lukuvi kaniahidi waziri mkuu atanita tuone tunafanyaje. Na tatizo kubwa ni kutokuelewa tu, na Msigwa usemi unatibu ukimwi, Msigwa hivi. Kauli ninayozungumza mimi ambayo ipo kwenye vipindi vyote ninavyoongoza, kuua VVU inawezekana. Nilimjibu Mheshimiwa Mufti hivi kwa upande wa bara. Nirudi kwa upande wa Zanzibar, nikiwa na Mheshimiwa mzee wangu Mufti wa serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Nikamwambia ninakuja katika serikali yetu hii ya Umoja wa Kitaifa. Niletewa barua, nikaambiwa Msigwa, tunaona una nguvu nguvu fulani, lakini bwana hili jambo usilisemi, wewe sema hivi. Na mimi mpaka leo naheshimu kauli ile, hili silisemi, nasema hivi. Nikamwambia Mheshimiwa Mufti, serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, nilialikwa na chombo kinachohusika na watu walioathirika Zanzibar nihudhurie semina. Wakati napewa mwaliko huo, niko katikati ya maji naelekea Dar es Salaam. Nikamwambia basi naomba nitume mwakilishi wangu ili hiyo ujumbe nisiukose. Nikatuma mwakilishi, alikuwa Nuhu Idi Sanda na alikuwa kijana wangu mmoja anaitwa Mdugu. Nikamwambia hakikisheni mnajenga hoja za msingi. Najua haya yote haya wanashindwa kusema tu ni Msigwa, lakini wameshindwa kuthibitisha. Msigwa ongeagi vichochoroni. Vijana wale wakaenda na ushahidi wote ule, na wakasema hakuna sehemu hata moja Dr. Msigwa alisema tunatibu ukimwi. Na ukisema unatibu ukimwi utakuwa hujui unachokizungumza. Kwenye semina ile mambo yalikuwa magumu kidogo. Kumbe mkutano ule ulikuwa vile nilivyowaza mimi ndio ulivyokuwa. Hatimaye mkutano ukaisha, wakaambia bwana Msigwa afungiwe Zanzibar na